Nao viongozi wa Azimio One Kenya katika kaunti ya Kakamega pia wamelalamikia hatua hiyo ya IEBC kuahirisha uchaguzi wa gavana Mombasa na Kakamega, huku mgombea wa kiti hicho kupitia ODM Fernandes Barasa na mgombea mwenza Ayub Savula wakiwasilisha kesi mahakamani kupinga uamuzi huo wa IEBC. Tume hiyo iliahirisha uchaguzi huo uliokuwa umepangwa kufanyika Agosti 23 na kulalamikia vitisho dhidi ya maafisa wake.
I have actually filed a case in the High Court in Kakamega, and particularly it's a petition that has been signed by him and me, petitioning the IEBC to hold election as scheduled on 23rd of this month. Kakamega residents are prepared to vote for Azimio. If you look at the results from the general election, Raila got 80% in Kakamega. That reflects the strength of Azimio.
Kwanza kabisa tumeenda mahakamani na kesi yetu tunataka uchaguzi ifanywe tarehe 23, kwa sababu ukiangalia yale ambayo imetendeka tunaona ni kunyanyasa wananchi wa Kakamega. We have a right to have elections. Lazima gatuzi yetu ya Kakamega ifanye kazi, na hiyo njama ya Chebukati hatutaruhusu Chebukati kukatizia watu wa Kakamega kupiga kura.
I would like to call upon the people of Kakamega to exercise utmost patience during this difficult moment and give IEBC time. We shall respect whatever direction they will give us because they are the constitutionally mandated body to conduct elections, and we are ready to face our opponents at any convenient time and any date that IEBC will gazette. IEBC was envisaged by the drafters of our constitution to be an independent body. IEBC is not supposed to be intimidated by anybody. IEBC is not supposed to be given direction by external people, and therefore its independence is mandatory in any election. And yesterday we were also told that IEBC staff are being intimidated. One of them was found dead. And as a Kenyan citizen, I empathize with IEBC at this difficult moment.